Ni wazi ya kwamba kilichofanya Fei Toto aanze harakati za kuvunja mkataba wake dhidi ya klabu ya Yanga ilikuwa ni maslahi, na maslahi ndiyo yaliyotajwa zaidi kuanzisha fukufuku hilo. Kilichodaiwa hapo awali ya kwamba Feisal Salum Abdallah alikuwa akilipwa milioni 4 kwa mwezi, jambo ambalo alikuwa hajalizia, na ndiyo maana moja kwa moja walipopatikana wadhamini wapya waliohitaji kumlipa dau nono, alikuwa tayari kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Kabla ya kuchukua hatua hizo, Feisal Salum inaelezwa ya kwamba mara kadhaa alikuwa akijaribu kuwahusisha viongozi wa klabu ya Yanga, lakini mazungumzo hayakuweza kuzaa matunda mazuri. Sasa za ndani unaambiwa kwamba Feisal Salum hivi sasa ameboreshewa maslahi yake kutoka milioni 4 hadi milioni 15, na hii itamweka kwenye rekodi ya Watanzania wanaolipwa mshahara mzuri zaidi. Feisal Salum anaweza akachukua namba 1, milioni 15 kutoka milioni 4. Hii ni zaidi ya mara tatu ya kile alichokuwa akilipwa hapo awali. Viongozi wa klabu ya Yanga mara kadhaa wamehusishwa kwenda Zanzibar kufanya mazungumzo na mchezaji Feisal Salum, na mpaka hivi sasa tunaweza tukakonfirm ya kwamba mazungumzo hayo yamekwenda vizuri na yamezaa matunda mazuri. Ikumbukwe siku chache zilizopita kocha wa klabu ya Yanga Profesa Nabi aliueleza umma ya kwamba alishampigia simu mara kadhaa Feisal Salum kumweleza arejee kambini, lakini hasa alimuasa kwamba kukaa kwake nyumbani kunaendelea kufifisha kipaji chake na mgomo alioufanya unaendelea kuifanya klabu ya Yanga isonge mbele, hakuna inachokipoteza, ingawaje pengo lake lipo kwa namna moja ama nyingine, lakini zaidi ilikuwa inakula upande wa Feisal Salum. Baada ya maelezo hayo ya Nabi, alihitimisha kwa kusema maelewano yao yalidumu kwa muda wa dakika 45, na mwisho kabisa Feisal Salum alionekana kumuelewa kile alichokuwa akikizungumza Profesa Nabi. Aligusia pia hasara ambayo timu ya taifa ya Tanzania ingeipata kwa kumkosa Feisal Salum kwa kitendo chake cha kuendelea kukaa nyumbani wakati klabu inamhitaji. Hivi leo tumepata habari ya kwamba Feisal Salum ameshatua jijini Dar es Salaam na muda wowote kuanzia sasa ataendelea kuonekana akifanya mazoezi na wachezaji wengine wa klabu ya Yanga.